Ni lugha ya pembe.
Mimi ndio niko nasikia usingizi sasa.
Everything is ready. It's ready, guys. Nakaa hapo ama mimi hapa hivi niko poa kwa sababu naonekana pia.
Uko katikati.
Ah ah, na niko kamfi kamfi hapo.
Ah, no, mwanamke ndo anakaga.
Eh, mniache.
You have to stay.
Ushaiona no?
Mniache. Niko poa.
Yo.
Na sisi tunategemea nisha style yangu.
Ah.
Yaani niko maro hapa.
That's not mnyanyue bwana. Siko na nguvu.
Ah, ndio sasa nataka kumuonyesha ile mahaba ambayo alikuwa anasema akwage na dekesho.
Wait, wait.
That's true.
Sasa mimi nataka nikudekeshe mpaka wewe mwenyewe ujisikie kwamba
Wandu. Okay, bwana, tutokee kule.
Come on, you have to stay.
Bro, nishafika mtable like that.
yeah, kama mwenyewe lakini
Can't you see?
Oh.
uko na
Sika mkono kangu hapa baba.
Okay, let's start, yeah. Eh, bwana, mambo vipi? What's up, guys? You want us to talk in English? Because I don't know English.
I don't care. I can mix because that's me right there.
Okay, eh bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein Omari, kipindi unaweza kaniita Bra Town. Tuko na what?
BK.
Tuko na big A. And it's your girl, Annie Blessing on social
Eh, bana wangu wananiita
Wait, yeah, I'm gonna introduce himself, man.
media. So yes.
ushaiona? Si amaliza.
Oh, okay. Tuanzie basi. Tuanzie basi.
Okay, naanza.
Okay.
Yo, what's up, guys? Jina langu naitwa Hussein Omari, kipindi unaweza kaniita Bra Town. Hapa nipo na B.
It's your boy BK ama niite bro Benji. Benji.
Okay, yo, it's Annie, but I go with Blessing. So, yep.
Guess what? This is HMG TV. Leo bwana niko na vijana wenzangu hapa, alafu tutapiga mastori hapa na pale nini, tutazungumza kuhusu maisha na mambo mengine pia. So let's go. So what we gonna talk about?
Anything.
Relationship, our lifestyle.
I don't care. Anything.
Okay, one, I have a question here.
Okay.
Ni kitu gani kenye huwa upendagi? Like if you stay long time without talking with somebody, umekaa muda mrefu hauongei na yeyote mwenye anakufahamu, rafiki, even your sibling ama ndugu yako, if you kama umekaa muda mrefu bila kuongea nao.
Wenyewe nifahamu. Okay, so I'll say about my siblings because I live alone.
Yeah.
So yes. To be honest,
Like kama umekaa muda mrefu bila kuongea nao and then amekupigia simu, amekuwa the first person kukupigia simu tangu amuongei, and then anaanza kukwambia, "Oh, you know what, you're so quiet, you don't call people anymore, blah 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 na nini."
yes.
How do you feel about that?
Well, first I'm not gonna feel secure because they should know.
Yeah.
Oh, my friend, I mean anyone should know that I live alone and all that. So, yani kazi inapeleka muda mrefu.
Okay.
Kwa mrefu Swahili.
We understood.
So kama kisha nipigia wananikosa, that means I might be busy working, sleeping, something like that.
They be like, every day, do you work every day?
Yeah.
Unaanza kuanza asubuhi mpaka jioni unafanya kazi, and then you don't even have time to call somebody, to call people, to know how they are doing, like.
Yes. Yeah, because you know, na kazi, it's like 10 hours a day. So you gotta work, work, like. So if okay, go.
Kwa hiyo 10 hours in day ndio inasababisha ukae busy.
Yes.
Kivipi?
Because it's independent what kind of shift you work.
Eh, kidogo.
But do you think
What nini jamaa, bro? I think it's depend, kama ni shifts, kama tumika usiku, unajua kama utakuwa unalala mchana, unaona? Kama tumika asubuhi, unalala usiku.
Bro, unajua unachosema ni kweli kwamba ina depend na vile naweza nikasema kwamba ina depend na vile uko.
Ehe. Ina depend.
Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu mimi pia nilikuwa na I remember back in the days, right? Nilikuwa natumika hiyo shift ambayo unasema ya usiku, lakini ilikuwa masaa.
Night. Okay.
Lakini nilikuwa na muda ndio wa kuongea na watu nini.
Okay, I think in
Sasa ndio nasema pengine ina depend for how unataka kutumikisha muda wako.
well, that's true, ni kweli, but
Kwa siku iko na masaa mangapi? 24 hours, right?
24 hours.
Sasa ufanye 24 hours mwe this utabakia na masaa mengi sana.
Kwenda shule?
I'm gonna do that.
No, 24 hours mwe 10 utabakia na a lot hours.
Itakuwa kama 14 hours, 14 hours left.
Okay.
Ndio utashindwa kuongea na watu, no?
Yeah, kwa sababu 24 na uko na so 10 ukitoa 10 panakuwa 10 na ingine 4, so 14.
Okay. Nasema like
Ndio utakosa muda wa kuongea na watu.
cause umekosa kufanya hivyo and then aanze kukulaumu.
No. Kisa kazi, no.
Do you think wako sahihi kukulaumu kwa sababu ya wewe kutokuongea nao?
No.
Mimi na wewe tulikaa muda mrefu hatuzungumzi.
First of all, sikia nikwambie. I know.
But wewe umepata time, umekumbuka kunipigia. But kwa sababu wewe umenipigia, umeanza sasa kunilaumu. Eti oh, unipigii simu nini na nini. But we all, both of us, we was not talking.
Okay.
So how comes nalaumiwa mimi? So unafikiri inafaa kuwa hivyo?
Me inaanza kuwa
Anachouliza ni sawa kwamba wewe unaweza ukamblame somebody.
I never blame nobody, guys.
Wewe nawe. Hatusemi, right? Wewe unasema kwamba you don't mind ile ku like talk to people because you always busy with kazi, sijui nini na nini na. Kwa hiyo do you think I kama mimi sikupashi, I mean you're not giving me my time, right? Then unicall mwanamke mtamu. Haya, kama haunipi muda wako sawa, alafu na mimi sikupi muda wako muda wangu, wewe unipigie simu, unaweza ukaniblame?
Okay, go. Yeah. You can't blame me.
No,
Yeah. I think
Kwa nini blame? Because you call me? Or because I call you?
because I don't give you my time.
Or if you don't give me your time?
Yeah.
Come on now.
No.
We in a new world.
yeah. Kwangu mimi nafikiria kama umenipigia, ikiwa unataka kuzungumza na mimi, hata kama tumekaa muda gani hatuzungumzi, hakuna haja ya kunilaumu. You have to appreciate that umenipigia na nimekupokea.
Exactly. Exactly, yeah.
Be happy that I'm still alive.
Yeah, but mimi sikasirika ama ni or nitombokee back, like nitombokee back.
Yeah.
So they got understood. Listen, so for example, I work at night and they have school in the morning. So alafu masaa ziko hivyo, alafu masomo, yani wakishatoka na mimi naona naenda.
Yeah, sure. Yeah, because yeah, like yeah.
So it's like that. So it's not like that man because I know you got a school and I have work too. So an hour is different. You in the morning and the night. I mean, could be they could. I mean, there's a morning shift, but some people just
Okay. Unasema kwamba wewe wako upati muda kwa sababu unatumika masaa 10, right?
sio kusema unapata sipati muda.
Huu muda unao. Na unaweza ukaongea na watu.
Muda, yes. Naweza kuongea na at least I don't want to.
Unless
You know, some people
okay, so what kind of people ambao unaweza ukaongea nao kwa muda wako ambao umebaki wa kutumia sasa?
anaweza kuwa familia, friends.
Boyfriend.
Well,
Shangaa sasa.
yeah, inawezekana, but it's independent kama how you feel.
Inawezekana.
Like it's about feelings.
Oh yeah.
Yeah, I think it's about feelings because huwezi tu ambapo unapigia mtu unataka kumtokea oh nini, like come on now, you busy, I'm busy.
Yeah.
So
Sometimes unakuwa unafikiria kuhusu watu wako eh. Unakuwa na yani kuna vile ambavyo watu wanafikiria kukaa kwa kimya ni kama vile hawafikirii, unafikiria tu maisha yako. Kuna muda unaweza ukawa uko kazini unafikiria kwa mtu fulani, ah, ni kama muda mrefu siongea na mtu fulani. Ukifika nyumbani nampigia. But ukifika nyumbani unajikuta umesahau.
umesahau.
Siku inapita hiyo. Ukiwa tena kazini unakumbuka the same something you na ni plan nilikuwa nimeplan. Kwa nilikuwa nimepanga kumpigia mtu but oh, sikumpigia. Basi nikitoka nitampigia. Tena ukija itakuwa the same thing. But to me nafikiria hakuna haja ya kulaumu mtu. Cha muhimu tu kama unataka kumsalimia, kumjulia hali, but unajua sometimes kumlaumu mtu hakuwezi kumfanya yeye ajifunze kutokana na makosa yake.
I agree.
Kwa sababu yani ili mtu ajifunze lazima ujifanye kumkumbusha kwa njia ambayo ni rahisi tu. Yeah, hata kama unakosea namna gani, sio umwambilie bwana Benja wewe uliiba. No.
Zile za Afrika.
Au
Zile za shuleni. Huko shuleni unapigwa makofi mambata kwamba eti upate akili, kumbe wapi?
unajua kama mimi sikupigii Benja na unataka unione mimi nini nakupigia, sio lazima uone unanilaumu wewe upigia watu simu na nini.
Anakuongelea tu.
But unaweza ukanifunza kwa njia moja tu. Kwa mfano unanipigia simu, ulikuwa unaniambia ai, vipi uko poa? Nitaka nikujulie hali maana umekuwa mkimya sana siku hizi. Ila nitaka tu nijue unaendeleaje. Ah, niko poa sana. Ile nitajisikia kitu fulani.
Zile ma feelings.
Nitasikia free. Ah, he's right.
Chombo cha
This guy is right. Kenya amesema yuko sahihi. But lakini ukija unaanza sema ati oh wewe tena uji watu baada ya kwenda Marekani nini?
Something like hiyo ni kitu yenye watu wengi wamekuwa nayo sasa hivi. Kulaumu mtu kwa sababu umeenda Marekani.
Eh, bro. I'm not gonna lie. Mimi niko na ndugu zangu, right? Sitasema jina lakini niko na ndugu zangu.
No problem, no problem. I know.
Eh bana, walibakiaga Afrika, right?
No.
But tulikuwa tunaongea lakini sema so kiivo kwa sababu ya Marekani kuna mambo mengi na si tu Marekani, hata Afrika kwenye kuna mambo mengi, lakini ni ile tu.
Yeah.
Eh bana, alifika huku, nakumbuka nilikutana naye back in few weeks ago. Isa huku Marekani.
Huku USA. Yeah.
Eh bana. Isa alikuwa anaongea mpaka mimi nilikuwa na furaha. Ukishaona mtu na furaha, kuliko huzunika unafurahi. Eh. Manake anakuambia kupitia mtu mwingine.
Okay.
Kwa sababu pale tulikuwa na watu wengine tofauti tofauti pale. Alafu utasikia kwamba eti mlikuwa mnafikiri hapa hatutafika.
Eh.
Kumbe ilikuwa nje.
Oh.
Ilikuwa nje. Yaani manake anakuambia kupitia nini? Mtu mwingine mpaka unashinda kuelewa kwamba bana.
What? Kwani wewe ndio ulikuwa unazuia ama?
Imagine, man. Hata kule Afrika hata kama sitakupa nyingi lakini angalau yangu inafanya nini?
Inasaidia.
Inatosha, man.
Yeah.
Kwa sababu pesa tunazitafuta kwa jasho.
Yebo.
Hujahangaika utazipata. Nilikuwa nampa angalau, si kwamba labda nilikuwa simpi kidogo kidogo, lakini huku inakuja ku bro.
Hiyo pia inaumiza. So mi nataka Waafrika wajifunze kitu, waache hiyo tabia ya kulaumu watu, ati kuona kwamba kwa sababu fulani amefika Marekani basi anajiona sana.
Sana. Bro.
Hapana, hatujioni. Kwanza unaishi maisha ambayo we mwenyewe sometimes una regret, eh? Ndio, hii maisha unakuwa unafanya kazi every day.
Bro.
Imagine hivi tumekataa college, tunaingia company, eh? Ushawahi kaa chini unafikiria when utastop kufanya kazi?
Eh, hakuna kitu kama hicho.
Ushawahi jiuliza swali?
Have you?
Ni lini utakaa?
Hakuna kitu kama hicho.
Imagine unafanya kazi Monday to Friday, you only have 2 days only za kutulia home. Hata kama ukichukua wiki nzima weekend, ukirudia ile Monday, ile siku yenye unarudia shule, ile kazini, unasikia ni kama ulikuwa kazini pia.
Yeah, true.
It's still the same.
Bro, this is America, man.
No, why?
Nakwambia utakuta na wazee, cause nakumbuka back in the days kuna kazi nilikuwa nafanya. Kuna mzee fulani ananiambia kwamba ni mzungu.
Yeah.
Ananiambia kwamba mimi nisha retire. Nikamuuliza na mbona uko hapo sasa?
Bado uko kazini.
Eti bado yaani haitoshi. Imagine. Haitoshi kile ambako napata kule haitoshi.
Oh my God. Yeah.
I have to be here. Imagine na mzee anatembea.
Fanya kazi kweli. Kazi hapo maji.
Bro.
Kuna kazi, yani mwanamke mzee. Eh bwana, unaona unafanya kazi kabisa. Wewe kama kijana unasikia kabisa mgongo, unasema ndio, hii kazi ya leo ilikuwa ngumu. Lakini una mzee mwenye anafanya kazi na raha.
Na naitwanga hapa hivi.
Lakini kuna watu wanafanya kama hobby, like they don't want to stay at home.
Yeah.
Ukishaona wazee wa mingi, like but retire, but they tired of staying at home not doing nothing. So wako tu kule, just enjoy. Like,
Wapi?
Wapi kazini?
I mean, I kind of feel that way,
Sasa if you feel like ukae nyumbani like ni kitu ambacho kinakaa boring, why don't you go somewhere like vacation, una just
Here in USA. Inakuwa boring tena, inakuwa boring tena, yeah.
But also, hawataki waende vacation wao peke, like they want to go.
why kazini?
You don't want to go to vacation alone. Like, who are you gonna talk to?
Okay, but why kazini?
Because there's people, there's noise.
Anaona watu wengi wako pale wanajaa nini, anataka zile story story za watu.
Yeah, it's enjoyable. Yeah.
Hujawahi ona hiyo?
Yeah.
Yaani kuna wale watu wenye wanatakaga story. Pale kunakuwa watu wengi sana.
I think, yeah, kuna watu unaweza rafiki mashida bashinda maisha wanapenda mu college. Sio kusema ati ku college unaenda kutafuta maisha or what. Like work is a work. So kuna watu tu wanafanyaka like hey hobby, just make themselves busy, not just keep staying at home, staying at home. So I think so as a person. Like.
Kitu kama hicho.
That is very, very boring for real. Wow. Okay. We have to switch.